Hili nilikuwa nataka niliweke sawa tu kwa baadhi ya wananchi ambao pia ni kana kwamba wameweza kuonekana kuweza kuingia na udanganyifu ambao labda pengine wanaamini kwamba kwa kuingia kwenye application ya Mange Kimambi huenda ikakupa taarifa ama kuweza kujua kwamba Paul Makonda labda yupo katika situation gani. Tena ni swala zima la kutumia akili tu. Ye mwenyewe Mange Kimambi ameweza kuzungumza kupitia mtandao wake wa Instagram kwamba hajui, lakini pia hana uthibitisho wa hiki ambacho kinachoendelea kuhusiana na Paul Makonda. Sasa inakuwaje tena, yani anakushawishi uende kwenye application yake alafu na wewe unaenda kwa kulipia na kuweza kusaka habari za Paul Makonda, akati yeye mwenyewe amesha kuthibitishia kwamba hana uthibitisho, yani anang'ata na kupuliza. Na ndio maana kama utakuwa ni mtu ambaye hauna akili na hauna umakini sana kuweza kulitambua hilo, maana yake unaweza ukawa unasaka tu voice note, unaweza ukawa unasaka video ambayo inayomuhusu Paul Makonda, siipate na hutoipata, na hakuna sauti ambayo imevuja labda kwenye application yake kuhusiana na sakata la Paul Makonda. Yani hilo ni swala ambalo halipo na halijatokea. Hivyo ni swala zima la kutumia akili, yani it's all about mentality tu za wananchi na Watanzania. Na kama kawaida mimi huwaga nasema kwamba Mange Kimambi ni mfanyabiashara, hivyo kucheza na saikolojia ya Watanzania na wananchi, kwa sababu anajua wanapenda umbea na wanapenda kuweza kupata udakuzi. Hivyo kwa upande wake wa kutoa taarifa, anaamini kabisa kwamba yani akiwatekenya tu Watanzania kidogo kwamba labda kuna sauti ambayo imeweza kuvuja kwenye application yake, maanake inabidi watu watakuwa na mwamko na kuweza kukimbilia na kuweza kulipia. Lakini issue ambayo ipo ni kwamba hakuna sauti iliyovuja kwenye application ya Mange Kimambi, hivyo usidanganywe ama ukatapeliwa ama ukapoteza muda wako kwenda kulipia application yake na kuweza kusaka.